KTN News.
Kando na taarifa hiyo ya elimu, mtazamaji, wafugaji wawili wameuawa na wakazi wa Maungu huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta kufuatia uhasama baina ya jamii ya wafugaji na wenyeji. Ngamia kadhaa pia wameuawa huku wengine wakiachwa na majeraha ya kukatwa katwa. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi. Mvutano baina ya wenyeji na wafugaji ngamia kutoka sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya wanaolisha mifugo yao katika kaunti ya Taita Taveta imeendelea kiasi cha kuathiri maisha ya binadamu. Hapo jana jioni, wafugaji wawili waliuawa na wenyeji kutoka sehemu ya Maungu karibu na mji wa Voi kutokana na tofauti za sehemu za malisho.
Wafugaji wawili waliweza kuuawa, na kitendo kama hichi ni jukumu la viongozi kuweza kuletanisha watu, kwa sababu utapata kwamba vitendo kama hivi vinatendeka haswa wakati ambao viongozi wanakutana, kisha wakishaondoka ni kama imekuwa ni viongozi ndio wana incite watu.
Ile nilisikia watu waliuawa, nilisikia mbaya mpaka hata nilishinda kuamuka mahali nilikuwa nakaa. 30 minutes nilishinda kuongea. Sababu binadamu kwa wawa ni kitu mbaya sana. Na tena hiyo vijana ili katwa katwa na panga na mawe na wengine alipigwa na rungu.
Polisi mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, imeanzisha uchunguzi wao huku ikishukiwa mauaji hayo yalitokana na uchochezi kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta.
Tuliambiwa iko watu zaidi ya karibu 10 na kitu imeshikwa, ako huko kwa station. Na sasa tunapata habari saa hii tukua hapa, tunapata habari governor ako kutoa hawa na bond. Sasa ile kile yetu sasa kila wakati ni governor tu.
Kulingana na wamiliki wa mifugo hiyo, wafugaji hao wawili kwanza walitekwa nyara na waendeshaji bodaboda wawili kisha kuuawa huku mifugo kadhaa pia ikiathiriwa. Hata hivyo, mfugaji mmoja aliponea baada ya kutoweka.
Sasa wale watu wameua, mimi anatoroka upande huku msituni. Sasa na mimi pia umenipiga mawe na rungu na nini panga.
Tukio hili limejiri siku moja tu baada ya viongozi wa kaunti ya Taita Taveta kupaza hisia zao kutokana na usumbufu wa mifugo wakati wa ziara ya naibu wa rais William Ruto katika kaunti hiyo.
Commissioner, mpatie muhimize kazi ya kutoa ngamia isikome. Hizi ngamia lazima zitoke katika kaunti yetu.
Nilipokuwa nikija hapa leo asubuhi, ngamia maelfu wamenifungia pale barabarani. Hata nyinyi najua mmewaona. Wanyama hao wanatusumbua na tunataka suluhisho.
Hii mambo ya ngamia sasa imekuwa ni insecurity in Taita Taveta County, kwa sababu mashamba ya wenyewe yanachungwa kwa nguvu. Upende usipende, mtu anaingiza ng'ombe kwa ngamia kwa shamba anachunga.
Tunataka uwiano. Tunataka watu wote ambao wanakaa hapa wawe ni watu wamoja.
Uhasama baina ya wafugaji na wenyeji wa kaunti ya Taita Taveta umekuwepo na kuibua tofauti za kikabila sasa. Mapema mwezi Aprili mwaka huu, mfugaji mwingine aliuawa huku ngamia zaidi ya 50 pia wakiuliwa kutokana na tofauti zilizoibuka kwa sababu ya sehemu za malisho.